Hujambo mtazamaji, asubuhi hii ya leo, na imani ya kwamba buheri wa afya mahali popote unapotegea kipindi hiki chetu cha Kudzacha. Shukran kwa kuweza kuamka nasi. Langu jina ni Kamchemenza, niruhusu nikujuze mawili matatu kwenye taarifa zetu, alafu nitakuwa ni mwenye kupisha usukani mzima kwa wenzangu wanakudzacha. Moja kwa moja ni kwamba vituo vya afya vinavyomilikiwa na madhehebu mbalimbali ya kidini vimetoa makataa ya siku 14 vikitaka kulipwa mara moja kwa madeni yanayodaiwa bima ya NHIF na halmashauri ya afya ya jamii. Kulingana na vituo hivyo vya afya, kuna deni la shilingi bilioni 10 lililolemaza majukumu ya kifedha kama vile kulipa mishahara ya wafanyikazi na wale wanaosambaza vifaa vya matibabu. Vituo hivyo vimeapa kusitisha utoaji huduma kwa wagonjwa wanaolipia ada ya matibabu na halmashauri ya SHA hadi matakwa yao yashughulikiwe.
Saa kadhaa baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba hospitali zinazodai madeni ya matibabu ya kima cha shilingi milioni 10 kwenda chini kuwa zitalipwa madeni hayo, huku zile zinazodai madeni ya zaidi ya shilingi milioni 10 zikifanyiwa uthibitishaji. Vituo vya afya vinavyomilikiwa na madhehebu na viongozi wa kidini mbalimbali vilisema hatua hiyo ni muhimu, lakini huenda isiwe ya kutosheleza.
Does anyone in government have any doubt on the veracity, the truthfulness of the claims from the faith-based facilities? If so, why has it taken months? And why are we bringing in the whole system of verification for faith-based at this end?
Viongozi hao walitangaza shughuli zimelemazwa katika vituo hivyo, huku kukiwa na madeni yanayodaiwa bima ya kitaifa ya afya NHIF ya shilingi bilioni 6.8 kuanzia mwaka 2016. Mbali na hayo, deni la shilingi bilioni 2.15 bado halijalipwa na halmashauri ya afya ya jamii SHA kwa muda wa miezi mitatu sasa.
They have never come to a place of this crisis where services are being cut down and where a number of them are facing imminent closure.
We recommend that SHA to provide a transparent portal dashboard for invoice tracking that can be downloaded for review by hospitals.
Faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA, and MAKL debts. We will be forced to suspend offering services to beneficiaries of the said scheme and offer the services to them on cash basis.
We are not able to absorb any more debts. We are saturated. We have reached the saturation point in this matter.
Haya yanajiri huku chama cha wamiliki wa hospitali za kibinafsi katika maeneo ya mashambani na miji kikitangaza kurejelea kutoa huduma kupitia halmashauri ya afya ya jamii SHA kufuatia tangazo la Rais William Ruto kwamba serikali italipa madeni.
RUPHA has resolved to lift the suspension of SHA-funded services effective immediately, while continuing to monitor the implementation of these commitments. However, the suspension of services under Medical Administrator Kenya Limited, MAKL, scheme will continue indefinitely due to MAKL's failure to engage with providers and address the serious concerns affecting service delivery for our teachers and police officers.
Naye Jaji Mkuu Martha Koome amepuuzilia mbali mipango ya kumwondoa kwenye wadhifa wa mkuu wa idara ya mahakama. Koome pia amekanusha madai kuhusiana na ufisadi na usimamizi duni katika taasisi hiyo, akikariri kwamba idara ya mahakama imechukua hatua kabambe kukabiliana na maovu hayo. Aliyasema hayo hapo jana alipoongoza uzinduzi wa wakfu wa Eco Network Africa jijini Nairobi.
Huku mjadala ukiendelea kuhusiana na pendekezo la kumwondoa afisini, Jaji Mkuu Martha Koome leo alisema kuwa hatakubali shinikizo hizo. Kulingana na Jaji Mkuu Koome, wale wanaomshutumu kwa usimamizi duni wa idara ya mahakama wanaeneza madai yasiyo na msingi bila ushahidi.
Who is bringing bribes to the judiciary? I don't know who. Why are they bringing bribes? Who will help me fight? People who are walking in the night? How will I see them? I don't have a system of investigations.
Jaji Mkuu Alitetea rekodi yake katika kuhakikisha uwajibikaji miongoni mwa maofisa wa idara ya mahakama kwa kuialika tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi kuchunguza madai ya ufisadi katika idara ya mahakama.
We have come up with a framework of each institution to fight corruption, all the justice sectors. And the judiciary, we have gone ahead and established integrity committees in every court.
Read the names, but for now we are
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa wakfu wa Eco Network Africa jijini Nairobi, jaji mkuu alitoa wito wa juhudi mahususi za kuwapa wanawake nchini nyadhifa sawa za uongozi na uchaguzi. Watu mashuhuri waliohudhuria hafla hiyo, akiwemo mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji nchini KBC Tom Mshindi, walisisitiza haja ya kuwatengea wanawake nafasi ili kukabiliana na changamoto za kijamii ambazo huathiri vibaya ukuaji na ustawi wao kitaaluma.
We live in a situation where women are still struggling to be recognized, to be allowed to go to school, to be given their humanity.
And we cannot relent. We just have to push forward and make sure that we get the space for women in this country.
NF's programs is our development. We deal with development and development of families through women.
Tukiachana na hayo ni kwamba jumla ya Wakenya 1356 wameorodheshwa kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa wanachama wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Mwenyekiti wa jopo la uteuzi Dr. Nelson Makanda amesema watu 37 wameorodheshwa kwa nafasi ya mwenyekiti, ilhali wengine 1319 watasailiwa kwa nafasi za wanachama wa tume hiyo. Orodha ya watu 37 wanaowania wadhifa wa mwenyekiti inajumuisha wanawake 6 na wanaume 31. Wawaniaji watatu ni watu wanaoishi na ulemavu.
Safari ya kubuni tume mpya ya IEBC miaka miwili unusu tangu wanachama wa zamani walipoondoka afisini imeng'oa nanga. Jopo la uteuzi linaloongozwa na Daktari Nelson Makanda limesisitiza umuhimu wa utaratibu huo ikizingatiwa idadi kubwa ya watu waliotuma maombi ya kuongoza tume hiyo itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kati ya Wakenya 1848 waliotuma maombi, 1356 walitimiza masharti na wakaorodheshwa kwa usaili. Idadi kubwa zaidi ya watu waliotuma maombi wanatoka maeneo ya Magharibi na Nyanza. Uchanganuzi wa maombi yaliyopokelewa na jopo hilo la wanachama 9 unaashiria kwamba kaunti ya Homa Bay inaongozwa kwa maombi ya nafasi ya mwenyekiti na wanachama kwa maombi 63. Inafuatwa kwa ukaribu na Kisii kwa maombi 62, Bungoma 59. Kaunti nyingine zinazoongoza kutoka eneo hilo ni Siaya na 43, Kisumu 39, Busia 36, Migori 36, Nyamira 35 na Vihiga 34. Katika eneo la Mlima Kenya, Meru ilinakili watu 43 waliotuma maombi. Kaunti ya Wajir kutoka kaskazini mashariki ina watu 37, Trans Nzoia 36, huku Lamu ikiwa na idadi ndogo ya watu 3, huku Turkana na Samburu kila mmoja ikiwa na watu 7 waliotuma maombi. Nyingine ni Tharaka Nithi na watu 8, Nyandarua 8, Nairobi 8 na Laikipia 9. Kati ya wanachama 1356 walioorodheshwa, 37 watasailiwa kwa nafasi ya mwenyekiti huku wengine 1319 kusailiwa kwa nafasi za wanachama. Miongoni mwa watu maarufu waliomezea mate nafasi ya wenyekiti katika tume hiyo ni aliyekuwa jaji wa mahakama ya Afrika Mashariki Charles Nyachae, aliyekuwa msajili mkuu katika idara ya mahakama Ann Amadi, mwenyekiti wa bodi ya KPLC Joy Brenda Masinde Mdivo, afisa mkuu mtendaji wa zamani wa IEBC James Oswago na wakili Francis Kisiaga miongoni mwa wengine. Kuundwa upya kwa tume hiyo kunafuatia kuondoka kwa makamishna waliokuwepo akiwemo mwenda zake Wafula Chebukati aliyehudumu kama mwenyekiti na maafisa wengine wakuu walioondoka kwenye tume hiyo baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Jopo hilo linatarajiwa kukamilisha shughuli yake kufikia Aprili mwaka huu.
Na mtazamaji, tutakuwa tunafuatilia kwa karibu taarifa hiyo kukujuza jinsi utaratibu huo utakavyokuwa unakwenda. Tukiachana na hayo ni kwamba waziri wa elimu Julius Migos Ogamba amewahakikishia wakuu wa shule za upili na wazazi kwamba shilingi bilioni 14 za muhula wa kwanza zilizochelewa kutolewa zitatolewa hivi karibuni. Akizungumza katika mkutano na wadau wa taasisi za mafunzo ya kiufundi TVET mjini Eldoret, Ogamba amewataka wakuu wa shule kutowarudisha wanafunzi nyumbani kwani juhudi za kutatua swala hilo zinaendelea. Waziri alihakikishia umma kuwa kufikia Septemba mtindo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu utaanza kutumika na kumaliza changamoto za awali za ufadhili.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ametoa wito kwa wakuu wa shule za upili kote nchini kutowarudisha wanafunzi nyumbani kutokana na kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha za muhula wa kwanza wa masomo. Ogamba alithibitisha kuwa wizara yake inashirikiana kikamilifu na Wizara ya Fedha kutoa shilingi bilioni 14 wakitarajia kuwa shida hiyo itatatuliwa kufikia juma lijalo.
It is not the parents who pay the school fees. The school fees is paid through the capitation from our government. So we are doing everything we can to ensure that that 14 billion balance is released very, very soon. We are hoping that it will be released by next week.
Akizungumza wakati wa mkutano wa robo mwaka wa wakuu wa TVET katika chuo anuwai cha kitaifa cha Eldoret, Ogamba alisisitiza kuwa ingawa serikali inagharamia elimu ya sekondari, wizara inafanya kila juhudi kuhakikisha fedha hizo zinafika shuleni haraka iwezekanavyo.
I just want to assure the country that as a government we are doing something about the release of that capitation, and going forward we are working on mechanisms to ensure that the capitation is actually released on time so that we do not have these challenges that the head teachers and the pupils are going through.
Waziri huyo alithibitisha kuwa jopo liloteuliwa na rais kurejelea na kutathmini mageuzi muhimu linakamilisha ripoti yake kuhusu mtindo wa ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu ifikapo Septemba mwaka huu.
Once it is finalized, we'll discuss the recommendations therein and how they have dealt with the teething problems that were there in the previous model. So we are doing something on that aspect so that come September, when the new cohort is joining, they will be utilizing a model that is fit for purpose, that does not have the challenges that the previous model had.
Ogamba alitoa wito wa uadilifu zaidi na utaalamu katika taasisi za umma, akionya dhidi ya utovu wa nidhamu au kuingiliwa kisiasa. Pia aliangazia mpango wa serikali wa kusajili vijana milioni 3.5 hadi 4 katika mpango wa TVET kwa ajili ya kukuza ujuzi na ujasiriamali.
Tukiachana na hayo ya ufadhili wa shule, tuangazie masuala ya usalama ambapo waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amesema ujangili katika maeneo ya kaskazini mwa nchi umepungua kwa 70%. Kipchumba amesema kuwa hali hii inatokana na kutumiwa kwa teknolojia ya kisasa kukabiliana na uhalifu. Kipchumba ambaye alizungumza alipozindua kundi la pili la magari maalum ya usalama katika makao makuu ya kitengo cha GSU huko Ruaraka, alisema kuwa magari hayo yatasaidia katika kupambana na wizi wa mifugo na ujambazi katika maeneo ya kaskazini mwa nchi na maeneo mengine ya mbali.
Siku ya Alhamisi asubuhi, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen aliwaongoza maafisa wakuu wa usalama nchini akiwemo Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuzindua kundi jipya la magari maalum ya usalama katika makao makuu ya GSU huko Ruaraka katika kaunti ya Nairobi. Ni hapa ambapo Waziri Murkomen alisema kuwa kutokana na uboreshaji wa vifaa vya usalama nchini, uhalifu umepungua kwa 70%.
Because of the program that was put in place for the last 2 years, you have seen that the criminal elements, particularly those who are operating in areas in northern part of the country, including the Kerio Valley region, as particularly on the challenge of cattle rustling and banditry, was significantly scaled down.
Waziri alisema uthabiti na amani inayoshuhudiwa kaskazini mwa nchi na katika eneo la Kerio Valley kwa miaka miwili iliyopita unatokana na mafanikio ya kuboresha operesheni za usalama.
As to ensure that we secure this nation further and to make sure that our officers are protected from a few criminal elements That may be wanting to harm the citizens and harm also officers who are providing cover for law and order, the government of Kenya put in place a modernization program under the leadership of President William Ruto.
Katibu katika wizara hiyo Dr. Raymond Omollo na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja walitoa hakikisho kuwa juhudi zinafanywa ili kuhakikisha usalama kwa wananchi kote nchini.
But right now, in many areas, the guns are silent. The guns are not silent because they have decided to be silent. No. The effectiveness of these vehicles, coupled with the good training of the officers, that we are very happy because the government have really invested a lot in these officers. That is what has actually ensured that the guns remains silent.
We have a very stable state of security in the nation, and the assurance to everybody is that we will continue to do our best as we work closely with the officers under the leadership of the Inspector General to make sure that we sustain.
Ukosefu wa hali thabiti ya usalama katika nchi jirani kama vile Somalia na Sudan, hata hivyo, kumebainika kuwa tishio kwa usalama nchini, huku serikali ikichukua hatua kali zikiwemo kuboresha operesheni za usalama.
Na mtazamaji, ni taarifa iliyotayarishwa na Adan Ibrahim na kutiwa sauti na John Kahiro. Tuachane na hayo, tuangazie matukio magatuzini ambapo mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati amewasili nyumbani kwake Kitale kabla ya mazishi yake siku ya Jumamosi. Haya yanajiri huku ibada ya ukumbusho ikifanywa kwa ajili yake siku ya Jumatano mtaani Karen jijini Nairobi. Taarifa hii na nyingine zaidi ni kwenye mseto wa kaunti.
Mwili wa marehemu aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ulipokewa na wabunge, familia na marafiki na jamaa huko Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia.
He was a civil servant, servant for everybody. So mambo ya siasa tuwake kando, tuongojee siasa itakuja bwana. Itakuja 2027 si mbali sana. Pahali tumetoka ni mbali.
Kwingineko, washukiwa wanne wa ujambazi walipigwa risasi na polisi huku wengine wawili wakikamatwa na kuzuiliwa korokoroni katika maeneo ya Marani na Suneka katika kaunti ya Kisii. Matukio hayo yaliwadia baada ya polisi kupashwa habari na wananchi kutoka katika kitongoji cha Marani kutokana na tukio la wizi katika kiwanda cha kutengeneza mikate.
I would like to inform members of public that they keep on providing information as they have always been doing, and we shall keep it in confidence.
Kwingineko, wanaume watano wanatarajiwa kushtakiwa kwa mauaji ya mwanaharakati Richard Otieno almaarufu Rais wa Molo baada ya uchunguzi wa polisi kuwahusisha na uhalifu huo. Watano hao ni miongoni mwa watu 9 waliokamatwa na awali kuhusiana na mauaji ya Otieno nyumbani kwake Elburgon katika kaunti ya Nakuru. Na wajane wakongwe katika kaunti ya Homa Bay wamekaribisha mpango wa serikali wa kutuma pesa taslimu moja kwa moja kwa simu zao za rununu na kuwaondolea mzigo wa kupanga foleni ndefu kwenye benki na changamoto nyinginezo zikiwemo hatari za kuhadaiwa na wasichana. Wakati huo huo, Profesa Patrick Lumumba amewataka Wakenya kuungana na kutetea maadili ya kitaifa, uadilifu na utawala bora. Akiongea huko Meru, Lumumba amewataka vijana kuongoza kutoka mbele katika kutetea taifa lenye amani.
There is not a single country in sub-Saharan Africa that has good men and women in every sector like Kenya. Perhaps we are only rivaled by two countries, Ghana and Nigeria.
Hatimaye kanisa la The Jesus Winners Ministry limefafanua kuwa ahadi ya rais ya shilingi milioni 20 ilikuwa ni ahadi ya kibinafsi na si pesa ya serikali. Katibu mkuu wa kanisa hilo Rachel Mwiti aliwaambia wanahabari kuwa swala hilo limeingizwa siasa, huku akiwataka Wakenya kuwa watulivu.
Honorable President pledged a support of 20 million upon request from our General Overseer Edward Mwai.
Kwenye safu ya biashara ni kwamba watekelezaji kilimo biashara wametakiwa watekeleze kilimo cha biashara ya matunda ya kiasili yakiwemo komamanga, moringa na zabibuta ili kuwekeza faida zaidi ama kukita faida zaidi. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mseto wa taarifa za biashara.
Hali ya anga nchini Kenya inafaa zaidi kwa ukuzaji wa aina mbalimbali za matunda ambayo biashara yake haijatekelezwa kikamilifu katika masoko ya humo nchini na kimataifa. Matunda hayo kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea ni pamoja na yale ya kiasili ya komamanga, zabibu bata na moringa. Maafisa wa shirika utafiti wa kilimo na ufugaji nchini wamesema kuwa matunda hayo yana uwezo wa kuimarisha kiwango cha bidhaa za kilimo zinazouzwa nje ya Kenya na kuhakikisha kuna chakula cha kutosha.
In agriculture, some of these products, we create market for ourselves. We don't wait for the market to be there. We prepare the produce and basically start introducing the products that to the communities and help them adapt by helping them to see the value and secondly, how to do value addition.
Wakati huo huo, mashirika yanafaa kuanzisha mbinu kabambe salama za kuripoti wasiwasi unaoibuliwa kuhusu ubadhirifu wa kifedha. Afisa mkuu wa taasisi wakaguzi wa hesabu Dr. Joyce Omina amesema kuwa mbinu hiyo husaidia kutambua changamoto mapema na kuimarisha imani miongoni mwa wafanyakazi na hivyo kuboresha utendakazi wa shirika.
Positioning in the organizations, they need to be at a level where they cannot be intimidated, they can report independently and given the powers that they deserve in order to raise these issues, and then they can be addressed even at the public level.
Na hatimaye kampuni inayotengeneza vifaa vya uandishi ya Kenafric imetangaza kwamba itaimarisha uuzaji wa bidhaa zake katika soko ya vifaa hivyo ya kanda ya Afrika Mashariki baada ya kununua kampuni ya Economic Industries Limited. Ununuzi wa kampuni hiyo ulioidhinishwa bila masharti na halmashauri ya ushindani nchini unaifanya kampuni ya Kenafric kuwa mojawapo ya kampuni kubwa zaidi za utengenezaji vifaa vya uandishi humu nchini, huku ikiimarisha pakubwa hadhi yake sokoni.
That economic producers locally are not sent across East Africa. With Kenafric's network across East Africa, we envision to take these products into the broader East African.
Michezoni ni kwamba uwanja wa Raila Odinga huko Homa Bay utakamilishwa hivi karibuni, huku serikali ya Kenya ikiwekeza shilingi milioni 500 kukarabati sehemu zilizosalia kwenye uwanja huo wa mashabiki 10,000. Waziri wa michezo Salim Mvurya aliukagua tena uwanja huo.
Project is here in Homa Bay by being given priority for all the jobs that the contractor is doing here. Because Homa Bay here has all the skills, I'm sure there are no skills that we'll be looking for from Nairobi, and we want to encourage the contractor to utilize the youth from this area so that when the stadium is completed, they can also have money in the pockets.
The president promised on 27th of December 2024, and he was here with Right Honorable Raila Odinga, and he promised that this stadium is going to be done. And in keeping with his promise, in keeping that promise, today you have seen the minister here and a contractor on site.
Nayo timu ya taifa ya soka ya chipukizi Junior Starlets iliondoka humu nchini Alhamisi asubuhi kwenda Uganda siku moja baada ya kocha mkuu Mildred Cheche kukitaja kikosi kitakachoshiriki katika mechi za raundi ya pili za kufuzu kwa mashindano ya wanawake wenye umri wa chini ya miaka 17 duniani dhidi ya Uganda. Kikosi hicho kinajumuisha wachezaji 6 wapya pamoja na wachezaji waliocheza timu hiyo kwenye mechi za awali za kufuzu wakiwemo nahodha Halima Imbachi, Michelle Waithera, Lorin Ilavonga, Genevieve Michelle na Lindi Wei. Timu hiyo ilishiriki kwenye mashindano ya kombe la dunia nchini Jamhuri ya Dominica inanuia kujipatia ushindi ili kuboresha matumaini yao Ya kufuzu. Mechi ya mkondo itachezwa Jumamosi hii katika uwanja wa Nakivubo, ilhali mechi ya mkondo wa pili itachezwa jijini Nairobi tarehe 16 mwezi Machi. Mshindi wa mechi hiyo yenye mikondo miwili atafuzu ama itafuzu kwenye raundi ya tatu ya mechi hizo. Nao wanariadha Viola Chemweno na Nixon Kogei waliibuka washindi katika mbio za kilomita 10 katika mashindano ya riadha eneo la Nairobi ya Bingwa Fest yaliyoandaliwa hapo jana katika uwanja wa michezo wa gereza la Nairobi West jijini Nairobi. Chemweno alijipatia ushindi huo katika mbio za kinadada kwa muda wa dakika 34 na 38.8. Alifuatwa na Diana Chepkemboi aliyetumia muda wa dakika 34 na 47.4, ilhali Sharon Chepkemoi akamaliza ya tatu kwa muda wa dakika 35 na sekunde 00.5. Mary Mananu kutoka Embu ambaye alikuwa anaongoza kwenye mzunguko wa tano alimaliza wanne mbele ya Fancy Chepkorir aliyemaliza watano. Chemweno baadaye alijipatia ushindi wa pili katika mbio hizo aliposhinda mbio za mita 5000 kwa muda wa dakika 16 na sekunde 26.6. Mercy Chepkemoi alimaliza wa pili ilhali Mary Mananu akamaliza watatu. Kwa upande wa wanaume mbio za mita 10,000 Nixon Kogei alitumia muda wa dakika 28 na sekunde 58 kuibuka mshindi. Dennis Kipkurui akafuata katika nafasi ya pili kwa muda wa 28 na Bernard Kipkemboi akamaliza watatu kwa muda wa dakika 29 na sekunde 5. Na mtazamaji, saa 1 juu ya alama na ndipo napotia kikomo kwenye taarifa zetu asubuhi hii ya leo, lakini usitie shaka manake studioni bado tunayo masuala mengi ya kushughulikia. Kumbuka hii ni Kudzacha na kinachofuata ni kitengo cha mambo bayana ambapo mwenzangu Rashid Mwamkondo atakuwa anawahusisha naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga na vile vile mwanasiasa Lucy Moria. Mazungumzo ni yapi ama mada kuu ni kuwa siku ya wanawake duniani. Kumbuka ni siku itakayoadhimishwa hapo kesho tarehe 8 Machi mwaka huu 2025. Kwa hivyo na imani kwamba hutaki kukosa mazungumzo haya ama hungependa kuyakosa mazungumzo haya, kuangalia ni yepi ama ni hatua zipi tulizoafikia na bado changamoto zipi zinazokumba wanawake. Lakini kutoka kwangu Kamchemenza na kamilisha papo, tufanye vivi hivi tena Ijumaa ijayo. Weekend njema.